Sasa kule nje nao wanalia, wanasema bwana, hakuna uchaguzi bwana, hatuamini, lazima tuweke mambo sawa. Sasa wakati tunaweka mambo sawa, kap kap, viongozi wao kap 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 kap. Hapana, hiyo ni ngumu. Na mimi hapa sasa napenda kupendekeza mambo yafuatayo. Tuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa wa uelewa wa pamoja na mwafaka kuhusu tunakotaka kwenda, tukitazama tulikotoka na tulipo. Na haya siyasemi mimi tu, ninayasema haya kutoka kuna precedent, kuna ushahidi tumeshawahi kufanya kabla. Palipokuwa na mkwamo, taifa lilikuja pamoja tukazungumza, na taifa tukikubaliana tuzungumze, na hii inampelekea mzigo huu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Beba, haiwezekani watu viongozi wa dini wanasema oh, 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 oh. Viongozi wa kisiasa oh, oh, oh. Wananchi CCM nao wana Mama sikiliza, lazima tukae sasa tuzungumze pamoja, na sisi tukikubaliana kuzungumza, kwa sababu tukiacha twende hivi tunaielekea hatari, hatari kwa nchi hii. Unapoanza kucheza na haki za watu, unacheza na amani yetu. Kwa mimi napendekeza mama, kabla hatujawa na mjadala wa kitaifa ambao wewe naomba kwa unyenyekevu nipendekeze utuongozee wewe, jivue hasira, jivue kuchukia, vaa ubaba. Unajua wewe ni baba, vaa ubaba. Wewe ni mama, lakini kwenye uongozi sisi tunakuona kama baba mama. Vaa huo ubaba na umama, vaa, tusaidie taifa letu. Lakini kabla hatujafanya hujatuwekea huo mchakato ambao ni kwa muda mfupi wa kuweka mwafaka na uelewa wa pamoja ili tusonge mbele. Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani, najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme kwa wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu pole pole, sasa tunafanyeje leo, unataka kusema nini, tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye mwafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua mama yangu, ulivyofanikisha Freeman Mbowe akatoka gerezani, ile njia uliitumia, namuomba Mungu wa mbinguni akupe moyo usiokuwa wa hasira, akupe moyo wa uongwana. Natumia huyo bwana ili mnielewe. Bwana huyo bwana yuko anafahamika, mwachie. Ukishamwachia ile njia ile, unafahamu ile njia ile, ile njia ndio ile njia ile, katoka pale kaingia barabara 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 barabara, ikaingia moja kwa moja kwenye alafu ikakamilika. Hata wale wasema oh, vipi bwana inakuwaje? Kuna maslahi ya taifa hapa yanalindwa. Lakini mama, niseme kitu kwa unyenyekevu, lakini unisamehe. Mbowe alitoka kwa maslahi ya wachache, wewe ukiwepo.
Haikuwa taifa necessarily. Huyu bwana akitoka ni kwa sababu tukae na tuwe na uhalali wa mjadala wa kitaifa, kwa sababu hauwezi kuwa na mjadala wa kitaifa chama ambacho kwa sehemu kinaweza kutoa upinzani kwa CCM. Huyo kiongozi wao ndio yuko huko, si unanielewa vizuri? Haiwezekani, haiwezi kuwa na mjadala wa kitaifa kwa mtindo huo. Kwa hiyo huo mjadala tutakapokuja kuzungumza, katiba inakuruhusu kama kuna kitu kidogo cha kurekebisha, na kwenye mwafaka unasema mimi na wewe hatukubaliani, tunasema mimi na wewe hatukubaliani, lakini kwenye meza hii tunataka maji ya kunywa, mwafaka unaitwa huo. Lakini hauwezi kujenga mwafaka kama hamna uelewa wa pamoja, na uelewa wa pamoja kwenye hili ni kwamba nchi yetu inataka tuzingatie haki, na haki huzaa amani. Kwa hiyo hilo tumekubaliana. Sasa katikati kwenye mwafaka hapa nasema mimi na wewe hatukubaliana, lakini tunakubaliana kwenye meza hapa lazima haya maji ya kunywa, mwafaka huo. Tunasema lazima tuende kwenye uchaguzi, watu tunakubaliana. Kwa kama kuna kitu cha kusogea katikati tukutane tufanye. Lakini kabla huo mjadala wa kitaifa ambao naupendekeza kwako unyenyekevu mkubwa, yule bwana mwache akuwe huru, akuwe huru. Utaingia mama kwenye historia kubwa sana. Inawezekana usione saizi kama utakuwa umeruhusu hasira ikuongoze kwenye macho yako kuona. Mimi namuomba Mungu akupe roho wa Mungu uone kile ninachokueleza kina maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa Chama cha Mapinduzi na kwako pia kama mtu.